Shama, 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 Elohim. Ah, Shama, Shama, Elohim. Oh, Shama, twakuabudu Shama, Elohim, ndilo jina lako, ndilo jina lako Baba. Shama, sema Elohim, ndilo jina lako Jehova. Hey, Shama, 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 sema Elohimu, Elohimu, ndilo jina lako Mfalme. Shama, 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 sema Shama, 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 Elohim. Oh, Shama, Shama. Inua mikono yako mwazimishe Jehova asubuhi ya leo. Hey! Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, kimbilio letu Jehova. Oh, oh, tunalitukuza jina lako Bwana, tunalihimidi jina lako Mfalme, tunalitukuza jina lako Mfalme, tunalihimidi jina lako Jehova. Oh, thank you Jesus. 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 Shama, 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 Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Shama.
Hebu kila mmoja aende mbele za Mungu na kimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Tumeamka tukiwa na wenye nguvu na afya, ni kwa sababu ni upendo wake, na Mungu anatupenda upeo. Sasa ni kwenda mbele zake na kumshukuru Mungu kwa ajili ya miujiza. Hukuamka kwa akili yako, Mungu ndiye aliyefanya ili uamke. Amekuondoa katika hali ya hatari na majaribu na ila zote zilishindwa, na Mungu alikupigania kwa kila jambo. Hebu mshukuru Mungu, mwambie kitu ndani ya maisha yako. Mwambie leo usinipite, usinipite, unitembelee. Hata unapotembelea wengine, na mimi kwangu nikumbuke Bwana. Hebu mueleze Mungu, hebu mtubu, mweleze, omba msamaha na Mungu naye atakusamehe. Nenda katika maombi ya toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo Bwana, tukiona upendo wako. Umetupigania Bwana katika usiku kucha, e Mungu, na ndio maana Bwana ukituamsha tukiwa wenye nguvu na afya, e Bwana. Asubuhi ya leo Baba, tumeenda kuona Mungu siku njema na hali mpya na mambo mapya. Ya kale yamepita Mungu mfalme, na leo yamekuwa mapya. Umetusamehe dhambi zetu e Bwana. Umefuta majina yetu kwenye kitabu cha hukumu. Umeandika upya Bwana majina yetu kwenye kitabu chako cha uzima. Mungu wa mbingu Bwana, umekwenda kututembelea usiku kucha. Maana kama si wewe Bwana tungesema nini? Lakini Bwana kwa uweza wako Bwana umeweza. Na saizi Bwana mfalme wa mbinguni tunakualika mahali hapa tulipo. Na zaidi Bwana Mungu katembelee kila mmoja. Ukaguse Mungu aliyeingia katika ibada hii. Na zaidi Bwana ukawafungue katika vifungo vya mateso, adha na kila namna yote. Katika jina la Yesu kaponye mioyo yao na Zao, ukaponye kazi zao na biashara zao, ukaponye maisha yao yote kwa jina la Yesu. Ponya watoto wao, ponya waume zao, ponya ndoa zao, ponya wake zao, ponya mipango yao, ponya uchumi, ponya biashara, ponya ofisi zao, ponya kila jambo, mashamba, mifugo na kila namna, kaponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vyote vinavyozuia baraka asubuhi ya leo ninakwenda kuviamuru toka katikati yetu kwa jina la Yesu. E Mungu mfalme wa mbinguni, kila mmoja ambavyo Mungu kakutane naye. Kuna ambao wanalia machozi, wanahitaji msaada wako. Kuna ambao wamo kwenye mateso, wanahitaji msaada wako. Kuna ambao wanakuita Bwana asubuhi ya leo, Bwana ukaonekane katika hatima zao na mipango yao, e Bwana. Na zaidi Mungu wa mbingu na nchi, kila mmoja aliyeko hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi yako Baba, ukaguse kila mmoja kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu, roho za kipepo, toka kwa jina la Yesu. Roho za wajenti, toka kwa jina la Yesu. Laana, nuksi, kila namna yote, Mungu mfalme, kutoka ukoo hadi ukoo na kwenye familia, toka katika jina la Yesu. Roho ya maangamizi na mateso ninaing'oa katika mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu ikawatakase, ikawasafishe, ikawaponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ikanene mema juu ya maisha yao, juu ya kazi zao, juu ya shughuli zao, juu ya biashara zao katika jina la Yesu. Kuna wengine ambao wanakwenda asubuhi ya leo, wanapoondoka hapa wanaenda maofisini mwao. Mungu kawatangulie, ukaguse ofisi, kila ofisi kwa jina la Yesu, ukaguse kazi hadi kazi kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, wapiganie, maana wanapokutana na vita, vita si vita vyao, bali vita ni vya kwako. E Mungu Baba, waguse kila mmoja kwa jina la Yesu. Baba Bwana Yesu Kristo, wanakuhitaji, usiwaache wala usiwapungukie. Bwana, watembelee asubuhi ya leo. Mungu wa mbingu na nchi, tazama wapo wagonjwa ambao wako kwenye mahospitali yote, kuanzia vijijini mpaka kata mpaka mkoa mpaka taifa. Mungu Baba, asubuhi ya leo watembelee wadogo na wakubwa, waponye, wafungue katika vifungo vya mauti, misiba na kila namna yote, vishindwe kwa jina la Yesu. E Mungu mfalme wa mbinguni, kuna wanafunzi ambao wako vyuo na wengine wanafanya mitihani, wanaendelea na mitihani. Kuna wanafunzi mbalimbali, Mungu Baba watembelee. Kuna wengine ambao wamemaliza form 6, form 4, wanatarajia kupata matokeo yao mazuri. E Mungu mfalme wa mbinguni, Baba wape nguvu, maana kushindwa si kushindwa maisha. Mungu mfalme wa mbinguni, kuna ambao hawatapata matokeo mazuri, wape nguvu Baba ya kuinuka na kusimama mbele zako, maana Mungu kama si wewe Bwana utawafuta machozi. Mungu wa mbingu na nchi, Baba ukawape nguvu mpya na wakaone mambo mapya, wakaone jambo jipya, maana ni wewe Mungu ambaye Bwana unatutambua Bwana, si kwa bahati mbaya, bali Mungu ni wewe Mungu mfalme wa majeshi. Tazama Bwana, tunaomba Mungu ukawezeshe mipaka yetu kuilinda asubuhi ya leo na mchana wa leo. Mungu kalinde mipaka yetu. Mungu wa rehema, linda majeshi wetu, linda maaskari wote, linda Mungu mfalme wa mbinguni, wape nguvu, wape afya, watembelee Bwana, waguse kipekee Bwana. Na zaidi tunaomba nchi yetu ikawe na amani. Tunaombea Bwana watumishi wako ambao wanasimama madhabahuni pako kila leo na sasa na muda wote na hata Jumapili. Mungu Baba, Mungu kawe pamoja nao katika jina la Yesu. Bariki Baba vyombo vinavyokutukuza YouTube pamoja na Radio Upendo na wafanyakazi wote ambao Mungu wanahudumu katika redio hizi. Mungu Baba ukawatembelee na praise team Baba ukawaguse, ukawainue Bwana, na ukawezeshe Baba kuwapaka mafuta yako ya Roho Mtakatifu. Kila walifanyalo Baba walifanya katika wewe Bwana. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa uweza. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu na mshangilie kwa nguvu zote.
Futa bidhaa kwa damu yako, kwa damu yako, hasira ini machubu yako hata Jesus niyawase niyawase oh, mwangu Nafuta dhambi zangu. Inua mikono yako mbele za Mungu wetu aliye hai. Yeye ni baba yetu na Mungu wetu asubuhi ya leo. Jesus. Hasira, hasira iniondoke, machubuko ya hapo atama teso niyawaze roho oh niyawaze vyema, niyawaze vyema mwangu.
Hayo makofi hayatoshi, hebu ongeza makofi, ongeza vigeregere kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Makofi mengi mengi. Amen. Naomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nina kila sababu ya kusimama mbele yenu nikileta shukurani nyingi kutoka ofisini kwetu kwa ajili yenu ambao tangia tumeanza alipoanza mchungaji wetu Daniel Mgogo, ambaye ametufundisha mambo mengi juu ya madhara ya dhambi na kuweza kusimama na kuishinda dhambi. Ni masomo ambayo kwa kweli tumejifunza kwa kina na kwa upeo sana. Ninaamini kila mmoja amebarikiwa na kila mmoja amepokea. Bwana asifiwe sana. Basi ili kwa kuonyesha kwamba tumepokea, hebu tumshangilie Mungu na kunyanyua mkono kama umebarikiwa. Masomo kama haya ni adimu sana, na tunapoyapata masomo kama haya inabidi tuyafanyie kazi. Mchungaji Danieli, kwa heshima na taadhima, kwa kweli tunakushukuru sana kwa wiki mbili zote hizi. Kusema ukweli, tumedaka kitu. Ambaye hakudaka ni yeye mwenyewe, lakini tumedaka kitu. Na Mungu akubariki sana. Peleka salamu zetu kutoka hapa Kijitonyama kwa familia yako kwamba tunawapenda na mama yule tumempenda, maana amekufanya uwe big up, uwe kiwango cha juu katika mafundisho ambayo tunayapata. Bwana asifiwe sana. Na leo ni siku ambayo mchungaji huyu leo anahitimisha mafundisho yake katika wiki ya pili, siku ya leo Ijumaa. Na kama tulivyowatangazia kwamba tutatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya neno la Mungu na wewe mwenyewe na jinsi ulivyopokea na kwenye kazi zako, kwenye biashara zako na maisha yote kwa ujumla. Mungu amefanya kitu kwako. Kwa hiyo leo hii baadaye wazee wa kanisa watagawa bahasha hizo kwenu, mzipokee kwa ajili ya kumtolea Mungu kitu ambacho amesema na wewe kilichokugusa. Na zaidi unaposoma pale katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 ule mstari wa 15 ambao leo ni mstari wa mwisho ambao ni mstari E, amesema maneno mazuri. Akasema usionekane mbele yangu ukiwa katika mikono mitupu. Najua mna kitu ambacho mnataka kumshukuru Mungu. Ni mlango, sadaka inakwenda kufungua milango yote iliyofungwa, na unapoitoa isemee kitu. Na wote tutakuja mbele, tutaomba kwa wote kwa pamoja maeneo haya. Sema amina. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi, na zaidi sasa nisipoteze muda, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgogo. Karibu sana katika kutupa neno, na kwa kweli tunakushukuru sana, na Mungu akupe nguvu na afya, uendelee kumtumikia Bwana katika Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Nichukue nafasi hii kwa dakika sekunde chache hii kukushukuru sana kwa sababu bila wewe kuwepo mimi nisingepata kitu cha kusema. Tulipata kitu cha kusema kwa sababu ya uwepo wako. Uwepo wako ulifanya sisi tuseme haya yote tuliyosema. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa ushirikiano wa kuamka asubuhi, kuacha usingizi wako na kuja kushirikiana pamoja nasi katika semina ambayo tulikuwa tukiendelea nayo. Kama nilivyokuambia, somo hili ni pana sana. Tumejaribu kuligusa kwa sehemu kwa wiki hizi mbili, lenye kichwa kinachosema madhara ya dhambi. Nafikiri Mungu amesema nawe kwa kadiri ya kiwango ambacho Mungu aliweka ndani yangu kusema na wewe. Na kila mmoja ninaamini kwa sehemu yake umeguswa kwenye maeneo ya maisha yako. Kikubwa ni kuanza kutengeneza na kubadilika tena. Amen. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu wengine najua jioni inakuwa ngumu kwa mazingira ya ramani ya kazi yako, lakini pia na unakofanya na unakoishi. Tunashirikiana asubuhi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukuaga kwa sababu mwishoni tutakapoingia kwenye maombi inakuwa ngumu wakati mwingine kuagana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukuaga kwamba Mungu akipenda tutakuja kuonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa na somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Mungu akubariki sana. Mungu akitupa neema tena wakati mwingine basi tutakuja kuonana. Kama si mwaka huu, mwaka kesho, kama ni mwaka kesho kutwa, Mungu akitupa neema tutakuja kuonana tena. Amen. Lakini pia niliwaahidi kwamba leo nitakupa summary ya yale masomo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimeandaa vitini vya summary vina peji 6 hivi, viko pale nyuma. Wakati utakapokuwa unatoka unapitia pale, unachukua kitini kimojawapo, na kwenye kile kitini unaposoma uchukue kalamu, kwa sababu kwenye yale yote niliyosummarize mle yote hayakuhusu wewe. Soma, alafu ukikuta sentensi inayokuhusu pigia mstari, sema kwenye kitini hiki mimi hapa, hii ndio sehemu yangu hii. Mungu nisaidie kwenye maombi yangu na nini umesema nami kwenye sentensi hii, kwa sababu kwenye mafundisho ya wiki nzima sidhani kama yote yalikuwa yanakuhusu. Najua kuna sentensi moja tu ambayo mpaka leo inasema na moyo wako kwamba hapa ndio sehemu yangu. Kwa hiyo unaposoma kile kitini usisoma yote kutafuta sentensi yako, kwa sababu mule kuna sentensi yako moja tu inayokuhusu wewe. Kuna unabii wako kwenye kile kitini. Ukiikuta ile sentensi, pigia mstari. Kama umebahatika kuzikuta mbili, pigia mstari. Ukibahatika kuzikuta tatu, pigia mstari, kwamba hizi ndio za kwangu. Haya mengine yanawahusu wengine, lakini mimi ya kwangu ni hii ambayo nakulilia Mungu kwa ajili ya hii, na Mungu atakuwa tayari kusikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakipitia pale. Tulisema kwamba tulimuomba yule anayetutolea kopi atupunguzie, kwa akawa anatutolea kwa shilingi 50. Sasa kwa kuwa ziko peji 6 ni shilingi ngapi? 300. Sasa 300. Mwambie jirani yako 300 utashindwa kweli? Na hata kama huna hiyo 300 isikufanye usichukue. Maana wako watu wengine ambao pia wamejaribu, waliposikia kwamba tunatoa hivyo vitini. Kuna mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, mbali na kwamba niko mbali, lakini nikusikia ukitangaza pale kwamba hata wasio na fedha wachukue. Sasa wewe mtaji unautoa wapi? Na mimi ngoja nichangie kidogo. Kwa hiyo naye akachangia kidogo. Kwa hiyo tunampenda wetu mmoja, siwezi kumtaja jina, huenda asipendezwe kwa sababu nilitaka kusema Emily Sanga. Sasa sio vizuri kutaja. Kwa yeye alichangia hivyo vitini. Kwa hiyo wewe ambaye huna fedha ameshakulipia. Amen. Wewe pitia tu pale, chukua. Wewe ambaye una kidogo ya kuchangia hiyo, ili tunapokwenda tena sehemu nyingine tupate mtaji wa kutoa kopi, unaweza kutuchangia yoyote ile ambayo uwe na 200, 300, 500, hata milioni pia tunachukua tu, wala usipate shida. Chochote kile ambacho Mungu atakugusa kuchangia ili tunapokwenda sehemu nyingine pia tuwe tunazalisha. Kwa hiyo viko pale, utavichukua. Lakini pia kuna watu wamekuwa wakifuatilia, wanasema je, tutapata DVD za masomo yote haya? Wala usipate shida, wataalamu wako pale juu wanarekodi kila kitu.
Na tutayaweka yote kwenye package nzuri ambayo ukipata iwe kumbukumbu kwenye familia yako. Uwe na library ya mafundisho. Amen. Kama kuna yawezekana kuna siku zingine ulikosa, kuna siku zingine ukuzulia, ulihudhuria asubuhi, jioni ukufika. Sasa ili upate package nzima, tutazungumza na wataalamu watuandalie hii DVD au CD ambazo zinaweza zika cover kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tayari kuzichukua hizo, kwa hiyo uwe na amani, wanaenda kuziandaa. Na leo kama tulivyosema pia ni siku kubwa ambayo tutakuwa na muda mrefu wa maombi. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi ambayo yataambatana na sadaka zetu. Ninakwambia siku zote Morning Glory ni tofauti na semina za kawaida. Hapa ni shule inayokufundisha wewe kuomba. Haikufundishi kuombewa peke yake. Unaombewa lakini pia unaomba. Tunatamani uwe na muda wa wewe pia kufungua kinywa chako kumwambia Mungu shida yako. Unakumbuka pointi niliongea siku moja nikasema, ukitaka sisi tukuombee, tunaweza tukaomba, kumbe hayo sio mahitaji yako. Sisi tunaweza kukuombea vile ambavyo tunafikiri sisi, lakini ukifungua kinywa chako utajiombea hitaji lako wewe ambalo wewe unalifahamu. Na leo tunatamani sana, hata kama utaomba mambo mengi, lakini uombe mambo matatu makubwa ambayo unataka Mungu ayafanye. Mambo mangapi? Matatu makubwa. Mengine utaomba ya nyongeza, lakini nataka uchague mambo makubwa mangapi? Matatu. Useme Bwana, haya matatu nayaleta kwako. Na haya maombi sio sisi tulioko hapa tu, hata walio wanaotusikiliza kwa njia ya redio, hapo hapo ulipo umeamka na redio yako, tutafanya maombi huko huko ulipo. Na wengine wanatusikiliza YouTube, tutaomba na watu wote tulioko hapa na tulioko kwenye redio tunasikiliza, na sisi ambao tuko hapa kanisani, wote tutafanya maombi haya, tuungane kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama uko mbali bado unataka kuambatanisha maombi yako na sadaka, inawezekana. Kwa sababu siku hizi dunia ni kijiji. Unaweza ukamtolea Bwana sadaka kwa njia ya namba za simu, kwa njia ya namna mbalimbali. Utatoa sadaka yako. Kikubwa tu azimia moyoni, sema mimi kwa maombi haya nitaambatanisha sadaka yangu na kiasi hiki. Namna ya kukifikisha Mungu atajua jinsi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo ambayo tutayafanya wote kwa pamoja. Najua nafasi ya mbele haiwezi kutosha, lakini wakija wachache wakatuwakilisha kwenye madhabahu na sisi wengine tukasimama huko, tutaendelea kumlilia Mungu. Tutakapofika ile hatua ya maombi ya kuomba vitu, ndipo utakapokuwa umeshika na sadaka yako, alafu unataja vile vitu ambavyo unataka Mungu avifanye. Wakati umeshika bahasha yako, unamwambia Mungu, mimi nataka 1 2 3, nisaidie 1 2 3, fanya hiki Bwana kwa sadaka yangu hii, naitaka Bwana ufanye 1 2 3, kama alivyosema mwinjilisti. Unajua sadaka inasindikiza maombi, sadaka inafungua milango, sadaka inakufanya uwe karibu na Mungu wako. Wasomaji wa Biblia mnafahamu habari za Kornelio, si ndio? Kornelio kilichomfanya Mungu afungue milango kwake ni kwa sababu ya sadaka. Ndio ikafanya Mungu mpaka afike mahali atume watu waende kusema naye, atume watu wasababishe wokovu kwenye maisha yake, ni kwa sababu ya ile sadaka aliyoitoa. Na nilisema hapo kati kwamba wakati mwingine hata wengine tuko hapa kwa sadaka ya wazazi wetu, walitoa kwa ajili yetu, ndio maana hatujaacha ibada. Ndio maana hata siku zingine tunapanga kutokufika ibadani, lakini sadaka inatulazimisha, inakwambia nenda kwenye ibada, inakwambia fungulia redio, sikiliza ujumbe, kuna vitu utavipata. Sadaka inapiga kelele, sadaka ina nguvu yake. Ndio maana tumesema hiyo tutaambatanisha na maombi ambayo tutaenda kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa mpaka hapo? Tutakapofikia hapo, lakini kabla tujaingia hapo, niwe na dakika 5 hivi za kumalizia kipengele ambacho kilibaki, alafu tuingie kwenye maombi. Tulikuwa kuna kipengele ambacho kilibaki na watu wameendelea kuniuliza, wanasema mchungaji, ulituambia ziko dhambi kubwa 3 ambazo zinatafuna kanisa. Umetuambia dhambi 2 tu. Umetuambia ya kwanza dhambi ya uzinzi na uasherati. Umetuambia ya pili ukabila ndani ya kanisa. Lakini dhambi ya tatu ambayo pia inatafuna kanisa, ambayo nataka niseme kwa dakika chache, ni fedha za aibu. Mwambie jirani yako, fedha za aibu.
Ukisoma waraka ile Timotheo, wale ambao wanasoma Biblia, kwenye zile sifa za mtu anayetaka kuwa kiongozi, Timotheo ameweka pale, anasema huyo mtu anayetaka kutumika kanisani asiwe mpenda fedha za nini? Za aibu. Ukisoma zile sifa za mtu anayetaka kufanya kazi kanisani, ile waraka wa kwanza wa Timotheo mlango ule wa 3 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka 13, pale pana vipengele vingi, lakini kuna kipengele pale ambacho anasema asiwe anapenda fedha za aibu, kitu ambacho si kizuri. Kwa nini nimesema hizi? Hili limekuwa tatizo na ugonjwa mkubwa kwa wana wa Mungu. Hakuna mtu ambaye hapendi fedha, wote tunazitaka, lakini Biblia imeweka pale fedha za nini? Za aibu. Maana yake ambazo unazipata kwa njia ambayo sio halali, unazipata kwa njia ya kitapeli tapeli, unazipata kwa njia ya kugushigushi, unazipata kwa njia ya kudanganya danganya. Na huu ndio umekuwa ugonjwa wa wana wa Mungu kwenye fedha. Adui ametukamatia hapo. Anajua tuna mahitaji mengi, anajua tunataka kujenga, anajua tunataka kusomesha, anajua tunataka maendeleo, tunataka usafiri, tunataka vitu mbalimbali. Sasa ili uvifikie, shetani anatuongoza kutumia njia ambazo sio halali. Na nikisema hivi, najua mtanisikiliza kwa makini kwa sababu nimegusa eneo lenyewe. Ndio maana ukimwangalia hata jirani yako amebadilika sura. Tayari nimeshagusa maeneo ambayo hata yeye mwenyewe anasema, mchungaji, tulifikiri tumetoka salama. Hakuna cha salama. Nataka niseme hapa kwa sababu hili limekuwa tatizo. Si watu wa ofisini, si watu wa kanisani. Hizi fedha zimekuwa mtego. Watu wa ofisini wengi ni wachakachuaji mno. Anachakachua kabisa, anagushi ili ujipatie fedha. Rafiki, usifikiri ukiishi kwa uaminifu Mungu hawezi kukufungulia milango. Milango itafunguka tu. Wewe ishi kwa uaminifu alafu uone Mungu kama atakuacha. Lakini tumejikomiti mahali fulani kwenye dhambi kana kwamba usipofanya hivyo huwezi kutoka. Nilikuwa nafundisha mahali somo hili, mtu mmoja akasema, mchungaji, umefundisha sawa, ila halitekelezeki. Nikamwambia kwa nini halitekelezeki? Akasema kwenye hilo, hayo mengine tutafuata, lakini hili la fedha litatushinda wengi. Nikasema kama nimekushinda wewe, wenzio watashinda. Kwa sababu kama tumeamua kwenda mbinguni, hebu uwe mwaminifu. Kama waofisini wanachakachua ili wajipatie vipato kwa njia ambazo sio halali, unakuta hata kanisani uchakachuaji siku hizi umeingia. Hasa sisi watumishi, unatumika kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya kuimba, kwa njia mbalimbali. Unaanza kufoji vitu vya uongo uongo ili tu ujipatie fedha. Kwani watu wengine mpaka anachukua pesa, anajua kabisa kwenye mkutano ule siendi kuimba, siendi kuhubiri, lakini anawaambia nitumieni hela, ingiza kwenye akaunti yangu. Watu wanatuma hela, anaingia mitini. Alafu wakati huo huo anasema ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni feki. Unachukuaje pesa za watu alafu uendi? Alafu kilele cha nini cha pesa mbele? Okay, inawezekana una wasiwasi kwamba naweza nikahudumu alafu wakaniingiza mitini, kwa hiyo wanitumie mapema. Sasa uwe mwaminifu sasa, uende kwenye hiyo huduma. Leo hii tuna waimbaji wengi matapeli, wanachukua pesa za watu hawaendi. Unakuta kwa wiki moja akachukua pesa mikutano minne. Hizo pesa za aibu zitakuondolea huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini ukubali wiki 4 zote umekubali utakuja kuimba? Unafika kwenye mkutano mmoja unasema naomba mnipe nafasi mapema, nina kikao mahali, nina shida mahali. Kumbe kakubali mkutano mwingine. Hapa naimba mwishoni, kula nafika tayari mhubiri kasimama, atakuja kuimba mwishoni. Kwingine anawaambia nimechelewa foleni. Kumbe pesa za watu kachukua. Pesa za aibu zinatutafuna.
Wanakuambia mtumishi wa Mungu mhubiri, tunaomba uje. Ah, tumeni nauli. Nauli shilingi ngapi? Unaifahamu kabisa nauli ya kutoka kwako na kwenda pale. Oh, tumeni 500,000, laki ngapi? Sawa, watu wa Mungu wana kiu na neno, wanakurushia. Alafu tena huendi. Na saa nyingine na wewe unaanza kutafuta sasa ujasiriamali. Unamtafuta mwingine, wewe naenda kule, mimi ni nani, kumbulisha kula hela za watu. Uaminifu kwenye mambo ya fedha ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe mwaminifu kwenye mambo ya fedha. Hii dhambi inatafuna kanisa. Usiwe miongoni mwa watu watakaotafunwa. Unafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Upako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibiblia au njaa za kukosa fedha? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwani usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasiwe na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu, itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma, wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi. Huyu mtu kapigwa na magonjwa yamemfilisi, ameenda hospitali wamemfilisi, hana chochote, mkimbilio lake ni msalaba, mahali palipo na uponyaji. Anafika pale tena anaambiwa 200,000. Mungu hakutupa vipawa vya kunyanyasia watu. Mungu hakutupa vipawa vya kuonea watu. Mungu ametupa vipawa vya kuhudumia watu, na mkate wetu upo. Hubiri kwa uaminifu, fedha zitakuja. Hubiri kwa uaminifu, watu watakusapoti. Hubiri kwa uaminifu. Kwani unafikiri watu tunaowahubiria hawana akili? Eti muulize jirani yako, hunazo? Kwamba akili huna, kwamba huyo mhubiri naye ana mahitaji yake, ana shida zake, ana familia, anahitaji kuendesha maisha, anahitaji kusomesha watoto, na watu wa kumsupport ni sisi. Sio lazima watu wadanganye. Watu nao wana akili, wanajua huduma yako. Fedha ukihubiri kwa uaminifu, zipo zinakuja. Mungu hajawahi kuacha watoto wake. Mungu hajawahi kuacha wakafa njaa. Atainua watu walete mkate. Nasema haya sio kwa ajili yenu hapa. Nasema haja kwa hawa wote walioko huko mbali wananisikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube, na ninajua ni watumishi wa Mungu wengi mnaofuatia mafundisho haya. Ndio nataka kusema nanyi maneno haya, fedha za aibu. Tusimame. Tunaenda kwenye hatua ya pili ya maombi ambayo ningetamani sana tuongozwe na mistari michache toka Zaburi. Zaburi ile ya 46. Huu ni mstari mkuu sana hasa kwa kanisa la KKKT na makanisa mengine. Mstari ambao tumeuzoea. Zaburi ile ya 46. Lakini pia kuna watu hapa wana maombi ya tofauti. Na wao pia tutawapa Zaburi ya 70. Kuna watu mnapigwa vita sana. Unasingiziwa hata vitu ambavyo hukufanya.
Kuna watu wamekutengenezea mazingira ya wewe kufeli. Kuna watu wamekuandalia mazingira ya kutokusogea mbele. Kuna watu wamekuandalia mazingira ya kukurudisha nyuma. Wewe tutakupa mstari wa Zaburi ile ya 70, mstari wa kwanza mpaka pale mwisho. Lakini sisi wengine ambao tunatamani Mungu atuvushe mahali, hatuna kimbilio lingine ambaye ni msaada wetu kwenye maisha yetu isipokuwa ni Mungu. Tuungane na mwimbaji wa Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza, labda tuende mpaka ule wa pili. Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema ni mstari ambao tumeuzoea mpaka tunauimba kila wakati tunapoimba liturujia letu. Kuna mstari unasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Anasema kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Tunarudia pale ule mstari wa kwanza, wa kwanza pale. Hebu tusome wote kwa pamoja. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wakati wa mateso. Na wale wanaopigwa vita kwenye kazi zao, kwenye shughuli zao, tusome ile Zaburi ya 70 ambayo itakuongoza kwenye maombi yako utakayoambatanisha na sadaka yako ili Mungu akusikie. Mlango ule wa 70 mstari wa kwanza anasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Waibike wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, watahayarishwe wapendezwao na shari yangu. Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema, E Bwana, washangilie wakufurahie wote wakutafutao, waupendao wokovu wako, waseme daima, atukuzwe Mungu. Naam, nami ni masikini na muhitaji. E Bwana, unijilie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana, usikawie. Hebu tuende mbele za Mungu. Tuanze kwanza na toba. Uliyeko nyumbani, ambao unatusikiza kwa njia ya radio na tulioko hapa na ulioko YouTube, hebu mimina moyo wako kwa Bwana. Muda wetu hautoshi, tungeabudu kidogo, lakini tukubali kwamba uwepo wa Mungu uko mahali hapa sasa. Nimefundisha mafundisho haya toka nilipoanza mpaka safari hii ambapo tunahitimisha. Umeguswa kutoka moyoni mwako. Kuna vitu vinakwambia kweli hauko sawa. Kuna vitu vinakwambia kwa kweli unamhitaji Mungu aweze kukusamehe. Kuna vitu vinakwambia unatakiwa kuomba toba mbele za Bwana. Na wengine bado hujakata shauri. Umekuja tumesikia kwamba kuna maombi. Umesikiliza semina yote hii, lakini hujawahi kukata shauri. Hujawahi kuongoza sala ya toba. Unatamani kusema, mchungaji, naomba uniombee kabla sijaingia kwenye maombi haya. Nataka nimpe Yesu Kristo maisha yangu. Nataka nikabidhi maisha yangu kwa Yesu kwa upya, maana kwa kweli nimemtenda dhambi. Mafundisho yako yamegusa nafsi yangu, yamegusa maisha yangu. Upo nyumbani unanisikiliza YouTube na uko hapa kanisani, unatamani nikuongoze sala hii. Kama uko tayari kwa sala hii, kwa dakika moja hii, wewe ambao unataka niombe kwako ili Mungu akusamee, Mungu akuokoe, Mungu asababishe wokovu kwenye maisha yako. Kama uko hapa, utainua mkono wako juu namna hii. Kama uko nyumbani, nyosha mkono wako huko nyumbani na unifuatishe sala hii pamoja na walioko hapa ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia mafundisho haya, yamegusa maisha yangu. Nimegundua mapungufu mengi katika maisha yangu. Nimekukosea Bwana, nimekutenda dhambi katika maeneo mbalimbali. Ninakuja kwenye madhabahu yako iliyojaa msamaha. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unihurumie. Nisamehe Bwana dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki, zifute zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe.
Ninatangaza sasa ya kwamba nimesamehewa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Sasa tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Hebu chukua sadaka yako. Wale ambao wanatamani kukaa karibu na madhabahu unaweza kuja hapa mbele. Kama unatamani hapo hapo ulipo, naamini Mungu wako yupo anasikia. Chukua sadaka yako sasa, tunaingia kwenye maombi. Nguvu za Mungu zinaenda kutembea. Wale wachache ambao wanataka kuwakilisha kwenye madhabahu wanaweza kukaribia madhabahu hapa, wako wakilishe hata watu walioko mbali. Wengine wako nchi ya mbali, wengine wako nchi huko mbali wanatusikiliza. Ruje tuwawakilishe kwenye madhabahu. Umulilie Mungu kabisa kwenye madhabahu. Nguvu za Mungu ziko hapa kusikia maombi yetu kwa dakika hizi chache. Mungu wetu yuko tayari kusikia maombi yetu. Omba mambo makubwa matatu na yale mengine ambayo utaongezea, lakini matatu ya kwanza yawe yale ambayo umeyapa kipaumbele, yawe yale ambayo umesema Bwana, haya ninang'ang'ana na madhabahu yako, ninaamini Mungu wangu nenda kusikia, ninaamini Mungu wangu nenda kutenda. Haya mambo makubwa matatu nataka niombe kwa ajili ya haya. Kabla hujaingia kwenye maombi, hebu fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu yako, niko kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, najiambatanisha na madhabahu hii kwa njia ya sadaka yangu. Nina mahitaji yangu mengi, ninayaleta kwako. Yesu, kasikie kilio changu Bwana, sikia kilio changu ninachokulilia muda mwingi, nimekulilia muda mrefu. Baba, nahitaji kuona milango ikifunguka kwa ajili ya shughuli zangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya maisha yangu. Wewe unanifahamu, maisha yangu yote yako wazi mbele zako. Madhaifu yangu, mateso yangu yamefika mbele zako, ninayaleta sasa nikiambatanisha na sadaka yangu. Sikia kilio changu, sikia kilio changu, sikia maombi yangu. Niko mbele yako Bwana, uweze kuniponya, uweze kunisikia. Sikia maombi yangu, ninaleta kwako. Hebu nenda mbele za Bwana sasa. Peleka maombi yako sasa, peleka maombi yako sasa. Tamka mambo makubwa makubwa. Mungu yuko tayari kusikia, Mungu yuko tayari kusikia. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya walioko nyumbani. Baba, asante kwa kunafuatilia maombi yao wanayoomba, shida zao walizonazo. Wengine biashara zimekwama, wengine familia hazina amani, wengine magonjwa yanawatesa, wamemaliza hospitali zote, wamefika mahali wamekata tamaa. Pepo la kuparalyze limekamata mwili wake. Yesu mtenda miujiza, wewe unayewafungua watoto wako, Baba kafungue, Baba kamfungue baba huyu, kamponye katika jina la Yesu. Huyu mama ameteswa na kisukari, huyu baba ameteswa na kisukari, kimemsumbua, bibi zinamtesa, magonjwa mbalimbali yanamtesa, mwingine amelazwa hospitali, ndugu zake wamekata tamaa, lakini kwako Jehova kuna mkono wa ajabu. Kwako Jehova kuna mkono wa ajabu unaokwenda kutenda sasa. Huyu baba amenyanyaswa vya tosha. Yesu, sikia kilio chake, sikia kilio chake. Anaomba usafiri, anaomba nyumba. Yesu amepanga, amechoka. Baba, funga milango kwa ajili yake. Huyu baba na mikopo, huyu mama na mikopo imemwendesha, inamkondesha, hajui anailipaje. Amekuja kwenye madhabahu, ameambatanisha na sadaka yake. Fungua milango kwa ajili aweze kulipa mikopo. Yesu, tembea ndani yake. Huyu baba anafanya biashara, biashara yake inakufa, tenda zake zimekufa, miradi yake mingi imekufa. Sikia kilio chake, sikia kilio chake. Mwangalie kijana huyu ametafuta kazi. Mwangalie binti huyu amehangaika usiku na mchana, hajui afanyeje. Wamechezea mwili wake muda mrefu. Yesu, wewe mfunguaji wa kazi, wewe mtafutaji wa kazi, Baba, kasikie kilio cha binti huyu, sikia kilio cha binti huyu. Amechoka kunyanyaswa, amechoka kutukanwa, anahitaji apewe mchumba. Baba, tafuta wewe, Mungu wetu msaidie apate Ndoa yake, apate ndoa yake. Msaidie binti huyu, amekata tamaa, ameragariwa mara nyingi, ametapalia mara nyingi. Yesu, Yesu, sikia kilio cha binti huyu, sikia kilio cha kijana huyu anayetamani kuoa lakini hana mali. Yesu, tembea ndani yake. Yesu, tembea ndani yake. Yesu, sikia, sikia kilio chake, sikia kilio chake, sikia kilio chake. Baba, nakusihi, sikia kilio cha watoto wako wanaolia kwa ajili ya ndoa zao, wamenyanyaswa mno, ndoa zao zimewasumbua, ndoa zao zimekuwa tatizo kubwa. Oh Yesu, wanatamani wavunje ndoa zao. Yesu, wasimamie, leta upendo katikati yao, wasimamie watoto wao, watoto hao wanaomnyanyasa yule baba, hawataki kusoma, hawataki kusoma. Yesu, sema nao, wavute kwa damu yako Yesu Kristo. Tazama yule kijana ambaye amekuwa mvuta bangi, ameshaharibika, wazazi wake wanalia, wazazi wake wanalia. Vute mahali alipo, toa nguvu ya ulevi ndani yake. Amekuwa mlevi aliyepitiliza, amekuwa mlevi aliyepitiliza, pesa zake zote zinaishia kwenye ulevi. Muokoe Yesu. Sikia kilio cha wazazi wake wanapolia mahali hapa. Sante Mungu wetu, sante kusikia, sante kusikia, sante kusikia, sante kusikia. Hebu tupokee maombi ya imani. Kila mmoja aseme asante Yesu kwa kusikia maombi yangu kwa imani. Inaamini umesikia, inaamini unaenda kutenda, unaenda kujibu maombi yangu. Adui unayezuia baraka zangu, ninakukataa katika jina la Yesu. Achilia baraka zangu, achilia baraka zangu katika jina la Yesu. Roho ya mikosi, rana, mateso, magonjwa, muondoke ndani yangu, ondoka kwenye familia, ondoka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hamna nafasi kwenye maisha yangu. E Baba, katika ulimwengu wa roho ninafungulia baraka zangu, nafungulia uponyaji wangu, nafungulia majibu yangu yakatokee sasa, na yasubiri kwa imani, nami ninayapokea kwa imani katika jina la Yesu. Makofi mengi na vigeregere, shangwe, shangwe, shangwe kwa Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba tusimame tuliopiga magoti. Haleluya. Mshike mkono jirani yako kama unaweza. Halafu tuombe maombi haya ya mwisho ya kila mmoja. Tuseme neema wakati wote tumeshikana mkono, kama vile kumwombea mwenzako maombi aliyoomba yapate kibali. Hebu tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa. Amen. Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupewe mwongozo sasa.
Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tunaenda kutoa sadaka yetu hii ambayo tumeishika mkononi na praise team ikimsifu Mungu, na tukisha kutoa, watakaobaki kuendelea na maombi tutaendelea na maombi, watakao kwenda kazini waende kazini mwao, na wengine tunawakaribisha tena jioni ya leo kwenye Evening Glory. Amen. Kwa hiyo sasa twende na tutatoa hapo mbele. Naomba wazee wa kanisa watatoa hapo mliposimama hapo, wataweka vile vitunga vyetu kwa ajili ya kutoa sadaka zile. Na kama inawezekana, kama haiwezekani basi twende na utaratibu ule ule ambao tunatoa. Amen. Basi karibu praise team. Na sasa hivi naenda kutoa baraka sasa, na kila mmoja anayemtegemea na kumcha na kumwamini, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende katika amani ya Bwana, na Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Mwenende katika amani. Amen.